Kabisa babangu. Unaweza kumuongelea vipi Due kwa ufupi au jinsi ulivyomjua wewe?
Mbali na kumjua naweza nikamwongelea kikazi tu, anapiga kazi. Mpaka muona mimi nimekuja hapa, cha kwanza nimethamini kazi yake anayoifanya, pili nimeheshimu nasaba zetu kama mwajiriwa wetu pale ofisini, mwanafamilia.
Uncle Shamte anasifika sana kuitwa baba mlezi kwa vijana wote wa Wasafi, wote wanampenda sana. Kwa nini unampenda sana Uncle Shamte na unamuita baba mlezi?
Sasa swali hilo natakiwa uwaulize wao. Umeelewa eh? Yaani wewe unamhisi ananipenda mimi, unatakiwa wewe muulize bwana, imekuwaje mbona mzee uko ujamaa uko naye karibu? Umeelewa? Lakini upande wa kwangu mimi nitasema ni upendo na kunyooka tu kwa watu. Kama umenyooka utakuwa best yangu, utakuwa mtu wangu, lazima uwe mwanangu, lazima uwe mwanangu wangu.
Due kapitia misara mingi sana katikati, pia aliweza hata kusimamishwa kazini. Alivyotoka na pia alihusishwa na kwenda labda jela hivi au polisi kwa tuhuma tofauti tofauti. Ushakaa naye chini na kumshauri kuhusu maisha ambayo ya vijana yanavyoenda, ibidi aishi vipi?
Kwanza hapo kuna vitu mmevizungumza kwangu mimi ni vigeni vingine, lakini vile vile kwenye kazi ups and down ni vitu vya kawaida na sio kazi, na ndio maisha in general. Kwa hivyo umeelewa eh? Wewe uje kupata shida yote ya kipolisi labda ni vitu vya kawaida yani. Ukimwona mtu limemkuta basi unatakiwa muombe heri liishe na wewe lisikukute vile vile, lakini yupo kazini anafanya kazi, ni kijana mwaminifu. Naweza nikasema ameingia kwenye familia ya kwetu na tumempokea mikono miwili. Ndio, asante sana.
Anko unasifika kama baba, kama mlezi pia wa vijana pale Wasafi. Kuna kipindi hapa Mwijaku alikuwa anamzungumzia sana Diamond na ukasema kwamba utamwajibisha katika namna ya kipekee akizungumzia issue za nyumba na nini. Unataka kumwambia nini katika kipindi hiki ambacho sasa hivi anaonekana kama amerudi tena kuzungumzia hayo maswala ukiwa kama mzazi?
Amerudi kwani alienda wapi?
Yaani kurudi kuzungumzia kwenye uzungumziaji wa hilo maswala.
Acha endelee kuzungumzia ndugu yangu.
Kama mzazi, nataka ushauri wako kama mzazi.
Huwezi kumshauri mtu ambaye anazungumza na bado anaendelea kuzungumza. Umeelewa? Si kazi yetu kusikiliza tu. Sisi kwetu tusema zuri, tusema baya, kwetu sisi ni biashara. Umeelewa? Unatuongezea namba tu. Kwa hiyo watu kama hao sisi tunawataka. Wakiwa kama 2000 hivi, Nasibu ndo ana compete na kina Jay-Z, umeelewa?
Januari hapa 2022 watu wanasema kwamba Januari feki. Nataka nifahamu kwako ukiwa kama mfanyabiashara, Januari hii na Januari ya mwaka ambao 2021 tofauti ipo wapi?
Ndugu yangu. Hayo mambo bwana ya Januari ngumu, Januari nini kwa wale waajiriwa. Sisi wengine wajasiriamali, maisha yetu yanategemea tu. Leo mtu kakupigia, leo kakufanyia, leo kesho kafika ofisini, dukani hajafika. Kwa hiyo ugumu wa kutofautisha mwaka jana na mwaka huu siuoni, kwa sababu kila mtu na njia zake za utafutaji. Wangu waweza
Tarehe 14 ni siku ya wapendanao. Neno moja kwa mama yetu ambaye tunaamini wewe ndo mzee mwenyewe.
Mama Dangote, mke wangu, nakupenda sana, na tarehe 14 hiyo mtanifanya mission, nitakuja kuongea surprise ambazo nimezipanga jamani. Mama yenu mwacheni, namjua, ukishamwambia surprise huyo atataka mpaka aijue. Kifupi nampenda mama yenu na ndio maana tuko wote, na Mwenyezi Mungu namuomba siku zote mpaka tutenganishwe na kifo.
Kwa page yako ya Instagram naona kwamba wanaposti sana matangazo. Nataka nifahamu ni matangazo aina gani huwezi kuposti kabisa?
Sijajua yale ambayo yamezuiliwa na Instagram ambayo ndio nitakuwa siwezi kuyapost. Umeelewa? Lakini matangazo yote ambayo yanahusiana na biashara, biashara ni utafutaji. Unapozungumzia biashara umezungumzia pesa, makuta, rupees, money. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunatangaza vitu vingi tu.
Anko, tukirudi kwenye tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya Valentine, kuna stori nyingi sana watu wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao mlihusika kupeleka barua ya uchumba kwa Zuchu, kwa maana kwenye familia ya Khadija Kopa. Hizi stori ziko vipi kwako ukizisikia?
Tarehe 14 bwana, kwa nyinyi waandishi na mimi nataka muumizi vichwa. Kwa hiyo endeleeni kuwashawishi watu waendelee kuja, lakini yapo ambayo yanasemekana yana ukweli na ya kuzusha yapo, lakini mimi kama Uncle Shamte, njooni tarehe 14 myashuhudie. Yako mengi ya kifamilia, sio mengine kuyazungumza kwenye mic hapa saizi, bado mapema.
Anko, ni kweli ulipeleka barua kwa kina Zuchu?
Njooni tarehe 14 ndo kuna majibu yote. Umeelewa? Barua ikiwa imepelekwa kwanza ni jambo la heri. Ikiwa haijapelekwa Mwenyezi Mungu aisaidie ipelekwe kweli, na kama nikiwa mpelekaji ni mimi au mimi ndo niliyepeleka, tarehe 14 kuna majibu.
Juma Lokole analalamika mlimtenga kwenye kamati ya upelekaji barua kwa sababu hana kaba.
Juma ni mwanafamilia lakini ni mwajiriwa. Mambo ya kifamilia mengine ya ndani ni ya ndani kabisa.
Leo dress code tumeambiwa ni nyeupe hapa, lakini kuangalia mzee wangu umepiga rangi rangi fulani hivi. Vipi hujapiga?
Sisi tunajua tumedokoa. Tumedokoa ndugu yangu, mambo ya dress code. Yeye mwenyewe sijaona kama kaeka nyeupe hapo.
Mpaka utoke hapa, nani alikupangilia mzee wangu? Unajua magentleman lazima wapangiliwe na wake zao. Hivi alikushawishi vipi mpaka ukavaa leo?
Mama Dangote bwana, Mama Dangote. Yaani wewe ukiona ming'ao ming'ao hii ujue Mama Dangote ndiye mzee wa setting. Umeelewa eh? Lakini kuhusu mavazi haya nimevalishwa na dada mmoja anaitwa Shade, sio kuvalishwa tu bure, kwa maana yeye ndo akaniuzia nguo. Anaitwa Shade. Yupo Instagram huwa naye nampost. Yeah.
Hapa katikati yanko kulikuwa kuna stories ziliibuka kuhusiana na Mama Dangote alinunua nyumba moja ya maeneo ufukweni huko afu akaivunja. Hii ni kweli kiasi gani kwenye hilo?
Kama uliona kupitia page yetu ya Wasafi Media, either iwe Wasafi TV au Wasafi FM, tafsiri yake ni kitu cha kweli. Yeah, kwa hiyo msubirie nini kitaenda kuota hapo.
Nasikia nataka kujenga hoteli pale, hoteli ya kifahari.
Wewe subiria nini kitaenda kuota hapo. Ndio maana nimewambia tarehe 14 kunafichuliwa vitu vingi ambavyo vimejificha. Ambavyo hapa katikati wewe umevisikia hii Januari kuingia Februari, vingi vinaenda kutafsiriwa pale Mlimani City.
Diamond Platinum anasemekana au ilijulikana anatembea na Alia, na sasa Alia ni mjamzito. Kama anko, kama baba, una ushahidi na hicho kitu ni kweli Alia
Wanatembea wanaelekea wapi?
Mpaka mnamuendesha mzee wangu.
Hawaniendeshi. Na wauliza wanatembea wanaelekea wapi? Eh? Jamani haya, asanteni.
Tumekuja kwenye party.
Bwana Uncle Shamte, tumepata bahati sasa, kuna Uncle Shamte yupo na Due. Uncle Shamte, Due huyu hapa, mpe maneno matatu ambayo ya usia kama mtoto au kama anko.
Tuwe mpiga kazi, mchapa kazi, anaipeleka Wasafi juu kila kukicha na kazi yake inaonekana, sio kazi ya kujificha. Sionaga akishapiga milemba yake ile kutoka kwa Esma Platinum. Ni mpiga kazi. Mimi angekuwa sio mpiga kazi usingeniona nashikana naye saizi hapa.
Kitu kipi ambacho ukipendi kabisa kwa Due akifanya na kuwa anazingua, alafu unatamani kumwambia leo ndo nafasi kubwa umeipata bwana, unaweza ukamchana mwanao sikazaliwa, mtoto lazima akanywe kizaliwa mzee.
Naongea ndani pale, kuna nafasi yangu ya kuongea ndani.
Leo ndo nafasi moja ya kuongea kwenye interview waandishi habari, maana inakuwa kubwa sana.
Ongea ndani hapo, kuna vitu vingi vya kumwambia ndani hapo ambao wageni waalikwa wanataka wavisikie pia.
Due, maneno gani unaweza kumfikishia mzee wetu hapa?
Huyu mzee wetu anatulea, anatuongoza, anatusimamia kwenye makuzi, anatufundisha vitu vingi sana, kuishi na watu vizuri. Mzee wetu mnafahamu, ana hekima, ana busara, tuko naye, anatulea. Kwa hiyo kuwa na wazee kama hawa kwenye industry kama hii, haki ya Mungu tena nakwambia, wale wakina Mkojani si na I mean sorry, wakina Mwijaku si na wengine kama hao. Pale kwenye Mkojani pale mtakata eh? Sio Mkojani, Mwijaku na wengine kama hao, wangekuwa wanasikiliza wazee kama hawa, wasingekuwa wanaharibikiwa. Ndio mzee wangu. Kwa hiyo nani?
Hajaharibikiwa yule bado. Maisha tu.
Nani?
Nasema hajaharibikiwa yule, ni maisha tu.
Maisha.
Hakuna aliyeharibikiwa, mbona agongwe na gari?
Sasa umeona hekima za huyu mzee. Sio kama mmemuelewa.
Bwana.
Kwa hivyo.
Dua unatajwa.